Pale nimeona iko shida pale Oletipis, mwisho wa lami katika boundary ya Narok na Nakuru. Kulikuwa na maandamano mambo ya transformer, mambo ambayo haihusu jamii hata kidogo. Na hiyo maandamano ikiendelea, watu wakafunga barabara, na mzee mmoja akipita kupeleka mtoto shule, hospitali, kukakuwa na kutokuelewana na ikalete mzozo kidogo. Baadaye wengine wameingilia hiyo maneno, watu wakaanza kugombana na kutaka kuchomeana manyumba. Mimi ningetaka kuomba jamii yetu ya Wamaa katika Narok na wale watu ya jamii ya Wakikuyu katika Nakuru, katika Njoro, sisi watu ya mlima na watu ya Maa ni mashemeji na hatuna shida yeyote kati ya jamii zote mbili. Na tumeongea na Bwana Kamwaro na wazee wa Kikuyu pale, waketishe wazee, hilo ni jambo kidogo, itatuliwe, watu waishi kwa amani. Tunajua kuna wale wangetaka kuchangia hiyo mambo kidogo ya kutokuelewana ikuwe jambo kubwa, ndio kuwe na shida katika jamii ya Wamaa na Wakikuyu, na hiyo ni mambo ambayo hatuwezi kubali. Wakikuyu na Wamaa ni mashemeji, tumeishi pamoja miaka mingi, tunafanya biashara pamoja, na kwa hivyo ningetaka kuomba kwa heshima jamii zote mbili ikiongozwa na wazee watafute nafasi waongee, ndio waishi kwa amani. Sisi Wamaa na Wakikuyu tumekubaliana tuko kitu kimoja kama mashemeji ndani ya DCP. Hatutaki hiyo maneno kidogo ya hapo mwisho wa lami hapo Oletipis itatize uhusiano wetu. Nataka kuomba watu wote pale wakae kwa amani, wapendane na wazee waongee. Hilo ni jambo kidogo sana ambaye haihusu jamii hizo mbili. Ilikuwa ni mambo ya transformer na mambo ya barabara. Hakuna ugomvi katika jamii hizo mbili, lakini wengine wanaweza kutake advantage kutaka kulete matatizo, kukuwe na kutokuelewana katika jamii hizo zote mbili.